Sasa twende tukaone namna ya kuseti order yako sokoni. Tulisoma na aina za orders, tukasema kuna market order, halafu tuna kitu kinaitwa kuna market order, halafu kuna limit order, lakini pia tuna stop limit order, tunazitaga stop order. Ukija sokoni kama hivi, let's say hii ndo tumekuja sokoni, labda tuangalie hii dot, hii pair ya dot. Umeshafanya analysis zako tayari, umeshajua kwamba nini ambacho unakwenda kukifanya sokoni. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuseti order. Sasa hapa naongelea baada ya umeshafanya analysis zako, umeshajua wapi uplace order yako sokoni. Kwa hiyo let's say unataka kubuy, maana yake utakuwa umeshafanya analysis ya ile order ya kubuy, umeshajua kwamba ikifika point fulani nitatakiwa kuingia sokoni ama soko ndio litageuka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuja kuseti order. Sasa tumesema kwenye order, ukija hapa bonyeza buy, utakuja kuona hapa tuna limit order, tuna market order, alafu pia tuna stop limit, lakini pia tuna hii OCO. Sasa sisi tutaona limit order, market order pamoja na stop limit order. Mfano umeshafanya analysis zako, umeona ya kwamba hii dot hapa sasa hivi unavyoona imepanda, au tuje kwenye time frame hii hapa tuone. Umeshaona hapa imepanda alafu inashuka. Market order maana yake utakuja kuplace order yako sokoni. Mfano kama hapo unataka kuplace order ya kusell, kama una trade, utakuja kuplace order yako sokoni kwa ile order ambayo unaikuta sokoni. Kwa hiyo utakuja tu moja kwa moja kwenye sell, halafu hapo unakuja kuchange, unabonyeza market, halafu una select ile amount ambayo unataka kusell, halafu unapiga sell. Hapa sija login kwenye account ndio maana ungeona hapa chini palipoandikwa login pameandika sell. Kwa hiyo ninge click sell direct, maana yake nimeingia sokoni kwa ile order ambayo nimeikuta sokoni. Tukija kwenye kipengele cha pili ambacho ni kipengele hichi hapa cha limit order, maana yake nini? Maana yake nimeshafanya analysis. Mfano hapa nimeona hii dot inashuka, lakini najua kabisa ikishuka, sasa hivi ukiangalia hapa ipo kwenye 0.08314. Naona kabisa kwamba hii itashuka mpaka chini hapa kwenye 0.0822. Umeona eh? Maana yake sasa na place order yangu kwenye 0.08222. Kwa hiyo ninachokifanya hapa nitakuja nitabonyeza alama ya kubuy, sawa eh? Alafu nakuja na select limit order hapa, nakuja kuset kwamba order yangu ikifika kwenye 0.08222, sawa eh? Amount nitaweka kwamba ni 100% labda ama asilimia ngapi ya ile nani ambayo unataka kununua, halafu kisha nitabonyeza buy. Nikisha click buy, maana yake hii dot itashuka, maana kama nimeshafanya analysis nimeshajua itashuka, kwamba itashuka mpaka ikifika kwenye 0.08222, maana yake ndio itakuta pale ambapo nimeplace ile order, alafu itagusa pale, alafu itaniingiza sokoni. Ina maana kama haitashuka ikafika pale, maana yake itaendelea kwenda juu bila kuja kuchukua order yako. Kwa hiyo kisha unapo place order umeshafanya analysis, umejiridhisha, ndio una place order sokoni. Sawa eh? Halafu hichi kipengele cha tatu hichi hapa, mfano ukiklik hapa, hichi kipengele cha tatu cha stop limit kinakuwa hivi, maelezo yake mafupi. Stop limit maana yake nini? Maana yake mfano sasa umeingia sokoni, tuangalie pair nyingine. Anyway, hii hata hii ya dot umeangalia hapa ipo kwenye 0.08343, lakini ukiangalia unaona hii kama itafanikiwa kupanda ikapanda mpaka kwenye 0.08407, basi itaendelea kwenda juu. Kwa hiyo unaposema stop limit, maana yake order utakuja kuiset kwamba kama ni stop buy, maana yake kama hapa sasa hivi unaona inapanda, unajua kabisa ikishafika hapa ikifanikiwa kuvunja basi itaendelea kwenda juu. Kwa hiyo utakuja utaseti order yako juu ya 0.08407. Kwa hiyo hapa ndio utakuja kuplace order yako ya kubuy. Umeona kwamba kama litafanikiwa kupanda, likipanda likifika hapo basi litaendelea kwenda juu. Lakini pia kwenye upande wa kusell, mfano tuangalie pair gani hapa. Ukipata swali ama sehemu hujaelewa unauliza. Mfano uangalie pair gani, mfano labda tuje kwenye hii pair ya Luna, yes. Mfano hapa umeangalia umeona inashuka. Sawa eh? Kwa hiyo hapa sasa hivi ipo kwenye 0.01074. Unajua kama itashuka labda let's say mpaka kwenye 0.010 0.10296, kama itashuka mpaka hapa, maana yake unajua kwamba itaendelea kushuka. Lakini wakati huo unakuwa umeshafanya analysis, umeshaona support iko wapi, resistance iko wapi. Maana yake hizi stop order, labda stop buy ama stop sell, maana yake ni kwamba ikifanikiwa kuvunja resistance, maana yake itaendelea kwenda juu, ama ikifanikiwa kuvunja support, maana yake itaendelea kushuka chini. Kwa hiyo wewe order yako unaiweka chini ya support kwenye upande wa order za kusell, lakini unaweka order yako juu ya resistance kwenye upande wa order za kubuy. Kama imefanikiwa kupanda ikavunja hapa, basi na mimi niingiza sokoni kwamba yes, hii iko confirmed itaendelea kwenda juu. Kama imeshuka ikavunja hapa kwenye hii resistance, basi iko confirmed kwamba kwenye support iko confirmed kwamba itaendelea kwenda chini. Kwa hiyo ndio maana ya hizi order tatu, market order, limit order pamoja na stop limit. Kama utapata swali lolote unaweza ukauliza.